Tunaweza tusisikie vizuri kipindi kama hiki, hasa pakiwa na watu wanasema mnakimbia ni waoga kifo. Kuna vitu vingine ili Biblia ionekane kwamba ni Biblia, ni vizuri mupite kwenye sehemu zote dhaifu na zenye nguvu. Mama hajataja Rwezera na mimi sikuwataja Rwezera, Mafinga. Ongereni sana, ongereni sana kwa moyo mkuu. Rwezera ni kama wanaweza wakawa hapo wakawa YouTube kwa sababu wamechelewa kuinua mikono, lakini Mungu awabariki sana. Sasa nimalizie hili neno ya kwamba kwenye Biblia akina Daudi walikimbia, akina Musa walikimbia, akina Yusufu walikimbizwa. Yaani kulikuwa na namna nyingi sana za watu wa Mungu, akina Paulo, akina walienda kupeleleza mji, kina Joshua walikimbizwa kwenye, walishushwa ukutani, gorofani. Inawezekana sisi tukang'ang'ana tu kwamba kama ni kufa na tufe, lakini pengine Mungu anataka tu Biblia ionekane ni ya kweli. Na sisi tukimbiepo ionekane ni ya kweli, na sisi tukimbiepo. Lakini mimi ni nadhani ni yule Paulo, maisha yangu sijajua nimekosea kiasi gani kumnukuu Paulo. Ndio maana nimesema kakipita kakipindi fulani hapa, basi yale maneno ya Paulo ni kama ndio yatakayoyatumika kwamba kwa nini mnalia na kunivunja moyo. Mimi licha ya kufungwa katika Yerusalemu, niko tayari kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina hili. Kwa hiyo tumekuwa hapa tulipo. Mimi nahisi tutaandikisha historia ya katika Ibrania 11 kwamba wengine wakajificha katika mashimo ya nchi, katika mapango, wakala kwa taabu, wakavaa kwa taabu, lakini huenda Mungu anaweza akawa ametaka tuyakamilishe hayo. Nisome hili andiko, nisome katika Ibrania hapa nilisome mwenyewe kwa sababu sasa hapa siwezi kusomewa kulingana na mazingira yalivyo, lakini tukumbushane haya maandiko ni yanatuhusu ni sisi. Yaliandikwa Biblia ili ionekane ni Biblia, ni vizuri yatimie mambo ambayo yaliwakuta watu wengine, na pengine kwenye maisha yenu ndipo muendelee mbele kutafuta ukombozi. 36 anasema wengine, Ibrania 11:36 sema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na kwa mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. 37 nasema walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitenda mabaya. Bila shaka kuvaa ngozi za kondoo na za mbuzi na kuwa wahitaji, huenda wengine kama kamera imenionyesha vizuri, huenda mmeona ninavyopendeza. Kuna maana naweza nikawa napendeza. Nilipataga upenyo kidogo tu, upenyo nilipataga kidogo siku fulani, nikaenda nikatoatoa utu, lakini baada ya hapo kuna kavazi, kuna kahali fulani hivi unaweza ukaona nimependeza fulani hivi, lakini unaweza ukaona na kangua ambako ndo nimetokelezea. Naweza usi umekazoea sana, kasiwe kamezoeleka, lakini ndo hivyo sasa tumevaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Mama alikutaja Mary, kabla sijaendelea nikupe pole sana kwa msiba, lakini pia nikupe hongera sana kwa moyo mkuu kwa mmetoka msibani, naendelea kwa moyo mkubwa kabisa kwenye ibada, na niwape hongera watu wote ambao walifika kwenye msiba kukutia moyo, na baadaye nikagundua kwa vile ambavyo maisha yako mengi yamekuwa yakigusa maisha ya watu kadha wa kadha, bila shaka pia na wao walisikia vizuri kuwa sehemu ya maisha yako kwa sababu ya vile ambavyo umejipambanua kwenye maisha yako. Nimalizie sasa kusoma sema watu ambao mstari wa 38, watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima Na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Sasa sisi sio wema kuliko hawa. Biblia inasema hawa ni kielelezo, ni msingi wa ukombozi unavyoweza ukaja kutokea. Kwa namwambia mama, kwenye maeneo mengi ambayo nimejikuta napita naye, nimwambia haya ndo mashimo ya nchi sasa, haya ndo mapango, lakini hebu tuyastahimili kwa sababu inawezekana tunaandikisha records. Kama Mungu ataona vema tukifia huko, na hawa wengine walikufa. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata inaonyesha walikufa na wakiwa hawajapata ile thawabu waliokuwa wanahitaji, kwa sababu tuliwekewa sisi pia, wasikamilishe pasipo sisi. Kwa hiyo hawakupata yale, wakiwa kwenye wengi, wapo waliofia kwenye mapango, wapo waliofia kwenye mashimo ya nchi, wapo waliofia kwenye mapori, lakini hawakuiacha imani. Ndio maana mimi nimekataa kitendo cha kwamba pengine useme nimejificha alafu nisiongee chochote. Hauwezi ukajua, saa yoyote inafanyika lolote. Unaweza kuwa tunasafiri kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, ajali ikatokea. Kwenye nyumba uliopo pengine ajali ikatokea, tetemeko likatokea, ukaondoka. Ni vizuri siku moja mbili kabla, watu wanasema kabla ya kuondoka kwake, siku moja kabla alikuwa ameng'ang'ania imani, amempenda Mungu kwa sura, kwa nia, kwa moyo, vyote vilikuwa vinaonyesha. Kwa hiyo mimi niwe kwenye shimo, niwe kwenye pango. Ndio maana kwa mfano akina Paulo alikuwa gerezani, lakini alikuwa anaandika nyaraka ambazo zinatumika mpaka leo. Sisi pengine njia bora zaidi ya kuandika nyaraka ni hii teknolojia hii, na ni msii tu anodi kwamba kama hii ilikuwa YouTube au kipande tu wakate kwamba Mbarikiwa aliyofanya ibada na watoto wake Jumapili ya leo. Wakati yetu wananchi kaonekane tu hapo, kwa sababu vitakuwa ni alama ya wakati fulani, miaka fulani na nyakati fulani. Huwezi ukajua lolote laweza likafanyika dakika yoyote. Ni vizuri hata wananchi wao wanajua, hata akiwa katika dakika hii, tumaini lake kwa Mungu, imani yake kwa Mungu ilikuwa la kiwango gani. Mimi binafsi niseme Mungu awabariki sana. Sasa sijui kama mama kuna neno lilikuwa limebaki, lakini kuna wananchi wameendelea kutokea, kina Elia wametokea kutoka Meatu, wameonekana hapa, lakini tunasikia vizuri sana. Hongera sana watu wa Meatu kwa hali zenu na maendeleo yenu. Lakini pana watu wengine walitokea wakaonekana, Tunduma B, naona hapo Kisa na kina Moses hapo kwa moyo mkubwa kabisa, kwa moyo mkubwa. Hongereni sana watu wa Mungu. Kama mmenisikia niliyosema mwanzoni, basi nategemea sana Mungu aonekane kupitia wewe, makubwa ya watu yaanze kuonekana kupitia maisha yako. Naona na watu wengine ambao walikuwa audio, wengine wanatamani waonekane, na ni kweli kabisa, ni ibada mimi kuwaona, ni ibada sana, ni ibada kuwaona, ni ibada sana kuwaona, ni ibada sana. Wengi amewataja mama, wote aliowataja wa Nkasi, uvumilivu mkubwa na moyo mlio nao. Mungu awabariki sana na hongereni sana kwa moyo mlio nao. Lakini walikuwepo watu wa Ushirombo hapa, nadhani pale network imekuwa shida, lakini walikuwepo hapa kwa moyo mkubwa kabisa, wameendelea. Mungu awabariki sana. Sasa tumefika mwisho. Kama mnamhitaji mama, na pia kama kuna unalotaka kujua, hutajua tu poli nililopo na eneo nililopo, lakini huenda kuna neno mnaweza mkataa kujua, mkampigia kelele mchungaji aliyeshika maiki hapo akalifikisha tukalisikia. Sababu kama mlivyokuwa mnasema mama mama mama, niliona tu midomo, lakini na mama nikapiga piga kelele hapa akashtuka. Kina John Iringa hapo, Mungu awabariki sana. Hongereni sana kwa moyo mkuu mlionao. Kwa kweli tumekuwa familia ya ajabu sana sana sana.
Ambayo inawezekana kabisa ni familia ya milele. Inawezekana kabisa ni familia ya milele. Ni vigumu sana kwa hali kama hii tukawa organized kwa sura kama hii. Mungu awabariki sana. Mimi nimefika mwisho. Sijui kama mama yetu ana neno la kuaga.
Tunashukuru kupata neno kutoka kwa baba hapa. Kama alivyosema yeye amependeza sana usoni, basi huku hata kibanio cha nywele hakina kazi. Hakina kazi kabisa kabisa kabisa. Haina haja ya kuchana nywele wala hata kuzikumbuka. Sababu nafikia kina Sintike hawaishi hivyo. Mungu awabariki sana sana watumishi wa Mungu, na nafikiri tutajaribu kupambana katika maisha yetu yote, kujaribu kujifurahisha katika mema na kujibembeleza na kujilazimisha ili tufurahishe ama tujifurahishe katika mema. Hakuna kitu chaweza kumsaidia mwanadamu akafurahi akapata furaha toshelevu. Hakuna. Mazingira yote, maeneo yote, waweza kwenda popote, lakini hautapata ile furaha kabisa kabisa. Ndio maana Sulemani anasema vyote ni ubatili tu na kujirisha upepo.